Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu njia rahisi ya kufanya upendwe na mpenzi uliye naye, aidha mke aidha mume, afie katika mahaba yako, akuheshimu, akutii, akusikilize. Na maanisha umpige limbwata la juu kwa juu pasipo hata kumlisha kitu chochote. Je, unahitaji kuheshimika na mpenzi uliye naye uondokane na maisha ya dharau? Je, unahitaji kumrejesha mpenzi aliyekuacha kidharau aje kwa haraka kwa kasi ya mwendo kasi? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukihitaji mke mkorofi au mume mkorofi au mpenzi mkorofi afe na azame mazima katika mahaba yako, akutii na akuheshimu, au unahitaji kumvuta au kumrejesha mpenzi mliyetengana na bado unampenda na unamhitaji katika maisha yako, tafuta yai ambalo limetotolewa na kuku mweusi, sawa eh? Inapofika siku ya Zuhrat, siku ya Ijumaa, andika dua hii katika yai lako. Utakapokuwa umemaliza, utaandika jina la muhusika na jina la mamake mzazi. Kama ufahamu jina la mamake mzazi, utaandika Hawa. Na wakati unaandika, tumia dhafarani pamoja na miski, kisha changanya na unga wa dawa ya mti huu, au chukua majani ya mti huu unaofahamika kwa jina la mfunguo au mlanga mia. Mti huu unafanya mwanamke ashike ujauzito ambaye kizazi chake ameishi muda mrefu pasina kupata mtoto. Na mti huu wa mlangamia pia unaleta hormone imbalance kwa yule mwanamke ambaye homoni zake hazibalance. Na mti huu wa mlangamia pia majani yake au kiazi chake kimetengana na huu mti, tunaweza tukasema unakuwa kama ni US control, sawa eh? Ukichukua majani ya mti wa mlangamia au kiazi chake ukakitwanga ukapata unga, ukitembea naye basi hakika wachawi hawataweza kukuona. Lakini leo hatuzungumzii mlangamia. Na ukichukua mlangamia unga wake ukaweka mlangoni kidogo tu mlangoni kwako, hakuna mchawi atakayeingia au mtu kuja kwa ubaya katika nyumba yako. Hii ni miujiza ya mti wa mlangamia. Lakini leo hatuzungumzii mlangamia, tunazungumzia kufanyia jambo lingine, sawa eh? Chukua zafarani pamoja na miski na unga wa mlangamia, changanya kwa pamoja katika ile zafarani, kisha andika dua hii katika yai ambalo linatokana na kuku mweusi katika siku ya Zuhrat, siku ya Ijumaa. Na wakati unaandika utatumia muda wa jua kuchomoza, wakati wa jua kuzama. Na utakapokuwa unaandika utakuwa unasoma utajo huu mpaka utakapokuwa umemaliza kuandika dua hii ya Kafi ya Ghaniyu, ya Kafi ya Ghaniyu. Utakapokuwa umemaliza kuandika dua hii katika yai linalotokana na kuku mweusi katika siku ya Zuhrat, katika muda wa saa 11 jioni, sawa eh? Chukua lile yai, nenda katafute pahala kama sehemu za Uswahilini kuna watu wanakuwa wanakaanga samaki, wanatumia yale majiko ya kuni, sawa eh? Nenda kafukue katika muda ambao hawapo. Ina maana unaweza kutumia saa 11 kuamkia siku nyingine, kuamkia siku ya Zuhari, siku ya Ijumaa, au kama unaweza kutumia siku hiyo ya Ijumaa saa 11 jioni pia ni sawa, sawa eh? Pale unapokaanga samaki, fukua, liweke lile yai. Wanapokuja kukoka moto wao juu kwa kukaanga samaki au kupika vitu vyao vingine, basi mahaba yatakuwa ni makubwa sana kwa yule uliyemkusudia.
Au kama nyumbani kwako pia unatumia jiko la kuni, unaweza ukafukua kwa chini yake pia ukaweka yai lako kwa manuizo. Basi hakika yule uliyemkusudia atafia katika mahaba yako, atakutii, atakuheshimu, atakusikiliza na utakuwa umempiga limbwata kubwa sana. Na kama kuna mpenzi umetengana naye, aidha mume aidha mke, bado unamhitaji arudi katika mahaba yako, basi atarudi kwa haraka zaidi na moyo wake utakuwa unaenda kulipuliwa kupitia pale juu panapokuwa panapikwa ule moto unapokuwa unakokwa chini ya moto. Haya ni maajabu ya hii dua inayotokana na herufi 28 za lugha ya Kiarabu za abjad. Dua hii na ni maajabu pia ya mti wa mlangamia. Kama unavyoona hapa, Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete ya bahati, pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali za kukupa mvuto wa kupendwa kila kona ya dunia utakayopita. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha? Kama unavyoona hapa Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba. Na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Doctor Mussa Daktari. Doctor Mussa Daktari. Doctor.
Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa? Usisite kubonyeza namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.